Tumekuja hapa kuja kuleta bajeti mbadala ya kodi mpya iliyoletwa na serikali sasa ya milioni 2,500,000 kama milioni 2,790,000 kama advance. Ni kodi ambayo hailipiki, lakini sasa kwa sababu serikali inahitaji mapato, inahitaji kukusanya bilioni 141, tumeona tuje tuwaambie hiyo kodi ni kubwa, lakini tuwape vyanzo vingine vya kodi ili waweze kupata yale malengo ambayo wanahitaji kuyapata. Kwa hiyo tumeletea malengo yetu mapya, new proposal ya income tax ambayo inaweza kupata zaidi ya bilioni 280, lakini bila kuwasumbua wasafirishaji. Hicho ndio kimetuleta.
Kwani awali mlikuwa mnalipa shilingi ngapi na kwa sasa mnapendekeza iwe kiasi gani?
Awali tulikuwa tunalipa 800,000, lakini bado wasafirishaji wengine walishindwa kulipa hiyo kodi, kwa ni kubwa, na malori yao yakanyang'anywa na serikali yakauzwa. Sasa walipandisha ikafika milioni 3,500,000. Mwezi wa mwaka jana tukaja tukawaambia, wakapunguza ikafika milioni 2,790,000. Hailipiki. Kwa hiyo tumeomba ilipwe 500,000 kwa registration, kwa gari na trailer ilipo 100,000 na ni milioni 1. Sawa, inalipika hiyo. Halafu kama mtu ana magari mengi apeleke hesabu. Lakini kwa kodi ambayo imewekwa kwa sasa ya milioni 2,790,000 kwa mwaka hailipiki kabisa kabisa, na tunahofia baadhi ya wafanyabiashara wataondoka Tanzania, wataenda kurejista magari nje ya Tanzania.
Mbali na hiyo kodi, mnadhani kuna kitu gani kingine ambacho serikali ikifanya, wafanyabiashara wa malori mtadhani mtakuwa comfortable na mtaendelea na biashara zetu?
Ni kupunguza kodi, kuepukana na kodi ya makadirio kwa wafanyakazi wa TRA, kwa sababu ndio wengine sio waaminifu. Atakwambia Watanzania of course hawana elimu ya kodi. Ataambia bwana, kwa gari yako itakuwa ulipe milioni 100, lakini kama hutaki kulipa milioni 1 utalipa milioni 10, na mimi nipe milioni 10. Tunataka epukane hiyo, tuweke flat rate ambayo mtu anajua milioni yangu moja na gari yangu moja nalipa milioni 1, na gari 10 nitalipa milioni 10, na gari 20 nitalipa milioni 20 mpaka mwaka kesho. Kama na magari mengi zaidi apeleke hesabu. Lakini ya mambo kukaa mezani na kubudget na kujadiliana, tunaomba iondoke. Lakini hii milioni 2,900,000 na milioni 2,790,000 hailipiki, ni kubwa mno.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.